Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? It's another day kwenye Stories of Talent. It's girl Juju Dafa. Wasanii wengi wamekuwa wakiposti maisha yao binafsi kuonyesha nyumba wanazoishi, magari wanayotembelea, vyakula wanavyokula, safari wanazoenda na kutembelea nchi mbalimbali, aidha kiutalii au kwa mambo yao binafsi. Lakini hali imekuwa tofauti kwa wao wasanii watatu, kwani wamekuwa gumzo kwa sasa kwa siku za hivi karibuni. Hapa namzungumzia mwanamuziki wa Bongo Flava Bernard Paul au Bernard Paul maarufu kama Ben Pol, ambapo kwenye kurasa yake ya Instagram ameonekana kuwika sana na watu kumwambia kwamba anaonekana akila bata kuliko hata Ommy Dimpoz na wasanii wengine. Ameonyesha akiwa USA, yani United States of America, lakini vile vile akatoka hapo akaelekea Dubai. Na baada ya kupost kind of a video kuonyesha jinsi gani ambavyo anakula bata na kutoka USA kuelekea Dubai akiwa kwenye ndege la kimataifa. Comments zimeweza kufunguka kama ambavyo nitaweza kuzisoma hapa. Wakati wako mzee, msanii pekee anayekula bata na kuku wote kwa wakati mmoja. Kila laheri bro, usisahau kumwomba Mungu. Mwingine akadakia ziara za kimataifa. Mwingine akasema kweli ule wimbo wako wa kwanza nadhani nao unautendea haki. Nikikupata milele nitafurahi, nitaomba na kupenda hadi mwisho wa uhai. Mwingine akasema kwamba kwa hizi posti zako recently nimegundua una kaushamba fulani, inaonekana hujawahi kufika mambele. Mwingine akasema kwamba huyu mwanamke uliompata usimwache, maana nakumbuka mlipokuwa mnapita kwa miguu barabara ya Samora, jua kali, wewe na mwenzio, darasa chini kanda mbili inamenya embe. Msanii Ommy Dimpoz naye alipost picha kwenye kurasa yake ya Instagram akionyesha yuko Los Angeles, California, akiwa juu ya gari matata sana, yani magari ya kisasa. Watu nao wakacomment, Sim Rockstar, acheni Mungu aitwe Mungu, yani jamaa kapona kabisa na bode limerudi. Aminia. Apart from picha hiyo, aliweza kupost video ikimwonyesha kwamba anakwenda kwenye gari ambalo linasadikika kwamba ni gari lake, lakini caption akaandika mshamba wa Kimanyema ughaibuni. Mmoja ya shabiki wake akasema maisha fulani hivi ya maigizo. Ommy hakuweza kukaa kimya akareply, omba visa na wewe uje kuigiza, umesahau niko Hollywood. Mwingine akasema nimesoma comment, nimegundua kuna watu wanateseka kuona wenzao wana furaha, maisha yao ya maigizo ya kweli, cha msingi mhusika ana enjoy, mwacheni bwana Ommy. Mwingine akasema when your car is more expensive than your house, endesha vizuri usije ukaharibu gari la watu. Mwingine akamwambia we kweli mshamba, haiwezekani wenza amekuwekea vinjia vya kupitia halafu wewe unakatisha kwenye garden. Mwingine akadakia akasema na changamoto za binadamu, ukiwaelewa hupati shida, ukiwa na matatizo wanakuonea huruma kinafiki, ukiwa na furaha wanakuonea wivu, roho na wafurukuta. Hizo ni baadhi ya comments ambazo zimeweza kudondoshwa video ambayo ameweza kuipost Ommy Dimpoz kuonyesha kwamba anamiliki gari la kifahari. Mmoja aliyefunga dimba kabisa kwenye komenti hii ya Ommy Dimpoz amesema kwamba kama ushamba ni huu, mi sitaki kuwa mjanja kwa kweli. Alright, apart from that, hapa sasa ninamleta pia mwingine msanii wa Bongo Flava, namzungumzia Jux ambaye naye amepost picha akiwa kwenye gari, ameliegemea gari lake, amevaa vazi jeupe pamoja na gari jeupe. Wengine wakacomment mashabiki, Juma moto moto ni kuonyesha fire, wengine wow, huu siku hizi unafeli kwenye fashion. I don't know why he said that. And mwingine akasema ameamua kumlipa, akamtaga Ommy Dimpoz, yani kwamba Jux ameamua kumlipa Ommy Dimpoz kwa sababu the car looks kind of familiar. I'm not that much good in cars, lakini the difference ambayo mimi naona ni kwenye gari, I mean kwenye rangi. Like gari ya Ommy Dimpoz ni ya blue, ya kwake ni nyeupe. Sasa kwa mnaojua magari sijui ni aina moja ama ni tofauti, okay? Mwingine akamtag Jux na kusema I can't wait to see your face when Vimani finally shows her base face, kama unavyowaeleza brother. Mwingine akadakia Simba, hilo gari kaka yako, mbona umefanana na gari Juma? Juma, God bless you before another people which have bad behaviors. Mwingine akamtaga akaandika same as Ommy Dimpoz and Ben Pol, mwasumbua mtandao sana. And so what I want to tell you ni kwamba wanamziki hawa wameonekana kama wana mashindano ya kuonyesha maisha yao binafsi. Mimi sijui ni kwa nini wanafanya hivyo, lakini turning the coin on the other side, hatuna haki ya kuweza kuzungumzia maisha ya watu. Kila mtu ana uhuru wa kuishi vile ambavyo yeye anaona anastahili kuishi, kuonyesha anakokwenda, kuonyesha nyumba aliyonunua, gari anayomiliki, sisi haituhusu. Lakini kama fans tunawasupport na kuwaunga mkono, kwani hatua waliofikia ni kubwa mno. Kwetu tunaweza kuona ni kitu kidogo ama ni kama show off, lakini mpaka mtu amefika pale huwezi kujua amesweat kiasi gani ama ni matatizo mangapi ambayo amepitia mpaka amefika hapo. Je, unaona kwako ni sahihi kwa wao kupost hayo wanaoyapost ama ni ushamba na show off kama baadhi ya wananzengo wanavyodai?
Na kuachia uwanja wa kudondosha komenti yako hapo, alafu tutaipitia na kuifanyia kazi, na kama itapendezwa basi Global TV tutawafanyia mpaka home ili tuweze kuwaujuza maswali ambayo nyinyi mtapenda tuwaulize. Afu vile vile bwana, kuna swali moja nataka niwaulize. Kuna tabia fulani ya wanadada wa siku hizi, wasanii wamekuwa wakiposti picha zikionyesha maungo yao ya miili like wako wajawazito. Mfano mzuri ni wapenzi wa Diamond Platnumz waliopita na wa sasa. Hapa namzungumzia Zari the Boss Lady, kipindi ambacho alikuwa na mimba naye aliweza kuposti tumbo na kufanya photo shooting ya picha hizo. But at the same time Hamisa Mobetto naye alifanya hivyo, lakini kwa sasa Tanasha Donna naye amefanya vile vile. Apart from that, Lina Sanga naye aliweza kupita kule kule. Je, hii ni sifa au ni kwamba wanachokifanya wao ni sahihi katika jamii? Ukiwa kama mzazi, ukiwa kama mwanamke, ukiwa kama mwanaume ama kijana ambaye naye pia unategemea kupata mtoto, ungependa actually binti yako apige picha za hivyo ama mpenzi wako apige picha za hivyo? Kwako wewe hii imekaaje? Na kuachia pia uwanja wa kuweza kudondosha comments katika hilo. I go by the name Juju Dafa. Thank you for watching Global TV. Kama bado huja subscribe channel yetu, tafadhali fanya hivyo. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, bila kusahau tovuti yetu www.globalpublishers.co.tz.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.